Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Alhamis, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya leo iwe ni siku yenye baraka, iwe ni siku ya kheri, iwe ni siku ambayo tukufu, kwa sababu matendo yote ya mwanadamu ambayo kayafanya katika wiki nzima hii, basi turfa wa a'malu ibn adama ila samai yaum alkhamis, matendo yote ya mwanadamu ambayo kayafanya kwa muda wa wiki nzima yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamis. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na ayakubali matendo yetu yote ambayo yatapandishwa kwake siku ya leo, siku ya Alhamis. Watu wengi sana wameniambia, wamenipigia simu kwamba Shekhe, tunaomba utufundishe namna ya kuswali salatul haja, ikiwa mtu ana matatizo, ikiwa mtu ana shida, ikiwa mtu anataka kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala na hajui aongee nini, na hajui aongee vipi, na hajui aanzie wapi kuswali salatul haja ili kwa ajili ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nitakuelekeza swala hii inshallah. Nenda kaiswali nyumbani kwako usiku wa saa 9, thuluthi ya mwisho ya usiku pale, yani watu wamelala saa 8 saa 9 ile, amka usiku ule, nenda kaiswali swala hii inshallah. Fuatisha hivi hivi kama nitakavyokuelekeza mimi. Swala hii ni mujarabu sana, mimi mwenyewe binafsi nimeshaitumia na mpaka leo alhamdulillah majibu nimepata na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo na wewe inshallah nenda kaitumia salatul haja hii ili Mwenyezi Mungu akufanyie pesa katika mambo yako. Usiku wa saa 9 amka. Ukishaamka usiku wa saa 9, tia udhu wako vizuri, kisha elekea qibla, swali swala hii. Swala hii ina rakaa mbili tu, ni salatul haja ambayo ina rakaa mbili tu. Ukishakaa katika mswala wako mwenyewe kwa ajili ya kuswali salatul haja hii, ushaelekea qibla usiku wa saa 9, utatia nia kwanza. Nia yake utasema hivi: nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena, usiku wa saa 9 amka, watu wamelala, thuluthi ya mwisho ya usiku ile saa 9, 9:15, 9:30. Tia udhu wako vizuri, jiandae vizuri, kaa katika mswala wako. Wakati umekaa kwenye mswala wako, utanuia swala hii, manuizi yake utanuia hivi: nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Tayib, ukishafunga swala yako, raka yako ya kwanza utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, kisha utasoma qul ya ayyuhal kafirun, kisha utarukuu kama kawaida, utasujudu. Raka yako ya pili utasoma alhamdu na suratul ikhlas, qul huwallahu ahad. Kwa raka zako mbili, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka yako ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu ahadin Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa raka zako mbili hizo utasoma hivyo. Utakaa tahiyatu pale kwenye raka yako ya pili. Ukishaka tahiyatu utasoma attahiyatu kama kawaida na utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida kwenye swala. Kisha baada ya hapo utatoa salamu kulia, assalamu alaikum warahmatullah, na kushoto assalamu alaikum warahmatullah. Kwa rakaa zako mbili hizi umezimaliza. Ukishatoa salamu sasa utafanya nini? Anasema ukishatoa salamu sasa utaleta tasbihi zile kama za kwenye swala, subhanallah mara 33, kisha walhamdulillah mara 33, kisha Allahu akbar mara 33, kama vile tasbihi za kwenye swala. Ukishamaliza kuleta tasbihi zako hizo na nyuradi zako hizo, sawa, utanyanyua mikono yako juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utaomba dua hii mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mpaka hapo tu utasoma mara tatu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Au unaweza kusoma kwa mpangilio huu, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana, mara tatu utaisoma dua hiyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo utaleta tasbihi baada ya kumaliza kuswali, kisha utanyanyua mikono yako juu, utasoma dua hiyo, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mara tatu. Ukimaliza kusoma dua hiyo mara tatu, sasa hapo utasujudu chini. Kinachofuata utasujudu chini, maana hapo uko nje ya swala. Kwa ukimaliza kusoma dua hiyo utasujudu chini pale, kama vile unavyosujudu katika swala. Pale sasa kwenye sijda ndipo utakapoomba shida zako, ndipo utakapoomba dua zako, ndipo utakapoomba matakwa yako kwa lugha yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako, atakutatulia shida zako, atakuondoshea mabalaa. Lakini pia kubwa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Kwa pale kwenye sijda pale ndipo utaomba dua zako zozote, dua yako yoyote kwa lugha yoyote, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kichina, kila aina ya lugha Allah anasikia. Kwa hiyo ukishaomba dua pale tena utanyanyuka, utatoa salamu, utanyanyuka kama kawaida, utakuwa umemaliza kuswali salatul haja hiyo.